Chungu la ugulia, napata simazi, siwezi simulia, ipo wazi nampenda, na hilo analijua, kaumiza moyo wangu. Sisikii wala sioni, fahamu ametoa.
Familia yangu kabisa.
Mjomba mjomba.
Luchidachi.
Luchidachi.
Sheikh. Karibu, karibu tuendelee.
Kweli?
Basi wenyewe tuna vishangao.
Na maji niona au nini?
Chupa zipo hapa.
Oh, ka claim kaleta. Sawa, nitapokea.
Tulikuwekea oda bana, aletewe kitu fulani.
Ah, kwa nianze na hii.
Anza.
Then tunaendelea. Asante.
Anza, anza. Oh. Nakujua kitu gani?
Niambie, nijue sababu kosa langu, niambie, niambie, nijue sababu. Niambie, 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 nijue sababu, nijue sababu.
Unajua kuna wakati mwingine inawezekana uko sawa, lakini Adamu lazima ujue kwamba yule ni mama. Unavompa ushauri wako, mpe ushauri kwa utaratibu. Na kujua kwamba huyu ni mama. Yaani usitumie yale mazingira labda unavyokuaga unaongeaga na sisi au jaziba zako ukazifikisha kwa mama. Hapana, hapo unakuwa unamkosea yule bi mkubwa. Unamkosea sana.
Anachokisema Saidi ndugu yangu 100% correct. Takwambia kitu kimoja. Yawezekana kweli mama anakosea, right? Lakini mbona wapo wamama wengi kwenye umri ule ambao wanaishi kabisa na vijana wadogo.
Wapo sana.
Kila kitu kinakuwa kiko sawa tu.
Of course, ndugu yangu.
Mimi ninachoweza kukisema, nenda naye taratibu. Mzazi ni mzazi.
Yes,
Yes, kuna namna nyingi sana ya njia za kumuingia ikiwa kitu hakikupendezi. Lakini sio kuhukumu.
Yaani hata kuna busara za kutafuta watu wazima pia. Waambie.
Mimi sipendezewi na kitu fulani.
Mama yangu anafanya
Ila sio wewe na jazba zako kwa baba aliyekuzaa. Hatuishi hivyo.